Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafii qulubina Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu msiokuwa Waislamu, tupo kwenye msiba wa Alimamu Al-Hussein salawatullahi alayhi wasallam, ambaye ni imamu wetu wa tatu katika Uislamu, au kwa Mashia ni imamu wa tatu, lakini vile vile ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alitokana na kizazi cha utume. Ni imamu wa tatu. Pia ni imamu ambaye alitoka kwa sababu ya kupambania Uislamu. Ni imamu ambaye alitoka kukataza maovu na kuamrisha mema. Kiufupi aliuawa kwa sababu ya kupambania Uislamu. Pia ni imamu ambaye alikuwa anakataza uovu na kuamrisha mema, na ndio chanzo cha kusababisha kifo chake. Pia aliuawa kikatili katika mji wa Karbala uliopo Iraki, na ambao waliomuua ni Yazid bin Muawiya, akiamrisha majeshi yake waweze kumuua.
أنا محروم حسين،
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا مظلوم حسين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. Matamu ya nguvu vijana. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين. Vifua vijana, vifua vijana. أنا مقتول حسين،
Ile simu sijachukua. Nimechukua tu hii.
أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين. قسما بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. قسما بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافه در این عرضه خونی جگرم رو، اگر از تیغ شعبه دندو به بدشی گلانو ثمرم ره، اگر از داغ برادر شکند ختم ستمگر کمرم رو. قتیل العبره قد مظلوم حسین، أنا محروم حسين. ما شاء الله ما شاء الله. أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مقتول حسين. اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافن در این عرضه خونی جگرم رو، اگر از تیر شعبه بدهند و به بزشی گلانو. أنا محروم حسين، mimi madhulumu Hussein, mimi madhulumu Hussein, mimi madhulumu Hussein.
Aliyoyatamka kabla ya msafara.
Unyanyasaji ambao usifanyike katika mataifa yetu, na tunadhani tunaona Waislamu katika Ijumaa hii ya leo wamekusanyika na kuwa kwa pamoja kuweka ule usawa wa imani ya pamoja na kupigania utu za kibinadamu Lakini hasa hasa kikubwa kinaonekana ni kuleta imani mpya au kuleta utu upya katika maisha yetu, kwa sababu mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya wananchi wameamua, wamekujikusanya kutoka sehemu mbalimbali, ambayo kama ni kuimarisha imani ya Uislamu. Nadhani tunaona hapa, ndugu mtazamaji wa 69 Media TZ, ili tukio lilotokea leo moja kwa moja mubashara ambao unaliona hapa.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'i qulubina Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu msiokuwa Waislamu, tupo kwenye msiba wa Alimamu Al-Hussein salawatullahi alayhi wasallam, ambaye ni imamu wetu wa tatu katika Uislamu, au kwa Mashia ni imamu wa tatu, lakini vile vile ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alitokana na kizazi cha utume. Ni imamu wa tatu. Pia ni imamu ambaye alitoka kwa sababu ya kupambania Uislamu. Ni imamu ambaye alitoka kukataza maovu na kuamrisha mema. Kiufupi aliuawa kwa sababu ya kupambania Uislamu. Pia ni imamu ambaye alikuwa anakataza uovu na kuamrisha mema, na ndio chanzo cha kusababisha kifo chake. Pia aliuawa kikatili katika mji wa Karbala uliopo Iraki, na ambao aliyomuua ni Yazid bin Muawiya, akiamrisha majeshi yake waweze kumuua. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. Makamu ya nguvu vijana. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين. Vifua vijana, vifua vijana. أنا مقتول حسين،
Ile simu sijachukua. Nimechukua tu hii.
أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين. قسما بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. قسما بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافه در این عرصه خونی جگرم رو، اگر از تیغ شعبه دندو به بتشی گلانو ثمرم ره، اگر از داغ برادر شکند ختم ستمگر کمرم رو. قتیل العبرم قد مظلوم حسین، أنا محروم حسين. ما شاء الله ما شاء الله.
Umesikia?
أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مقتول حسين.
Hii inahusiana na nini?
اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافن در این عرضه خونی جگرم رو، اگر از تیر سه شعبه بدهند و به وزشی گلانو. أنا محروم حسين، Hussein, mimi madhulumu Hussein, mimi madhulumu Hussein.
Aliyoyatamka kabla ya msafara.
Unyanyasaji ambao usifanyike katika mataifa yetu, na tunadhani tunaona Waislamu katika Ijumaa hii ya leo wamekusanyika na kuwa kwa pamoja kuweka ule usawa wa imani ya pamoja na kupigania utu za kibinadamu, lakini hasa hasa kikubwa kinaonekana ni kuleta imani mpya au kuleta utu upya katika maisha yetu, kwa sababu mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya wananchi wameamua, wamejikusanya kutoka sehemu mbalimbali, ambayo kama ni kuimarisha imani ya Uislamu. Nadhani tunaona hapa, ndugu mtazamaji wa 69 Media TZ, ili tukio lilotokea leo moja kwa moja mubashara ambao unaliona hapa.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'i qulubina Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu msiokuwa Waislamu, tupo kwenye msiba wa Alimamu Al-Hussein salawatullahi alayhi wasallam, ambaye ni imamu wetu wa tatu katika Uislamu, au kwa Mashia ni imamu wa tatu, lakini vile vile ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alitokana na kizazi cha utume. Ni imamu wa tatu. Pia ni imamu ambaye alitoka kwa sababu ya kupambania Uislamu. Ni imamu ambaye alitoka kukataza maovu na kuamrisha mema. Kiufupi aliuawa kwa sababu ya kupambania Uislamu. Pia ni imamu ambaye alikuwa anakataza uovu na kuamrisha mema, na ndio chanzo cha kusababisha kifo chake. Pia aliuawa kikatili katika mji wa Karbala uliopo Iraki, na ambao aliyomuua ni Yazid bin Muawiya, akiamrisha majeshi yake waweze kumuua.
أنا محروم حسين،
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا مظلوم حسين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. Matamu ya nguvu vijana. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين. Vifua vijana, vifua vijana. أنا مقتول حسين،
Ile simu sijachukua. Umechukua tu hii.
أنا مظلوم حسين، أنا محروم حسين. قسم بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. قسم بالله داحي أرض خلق السماوات وبما جاء به جبريل من وحي وآيات، أنادي بكرامة إلى يوم القيامة، سأذوق الموت بالعز ولا لذل هيهات. اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافه در این عرصه خونی جگرم رو، اگر از تیغ شعبه دندو به بدشی گلانو ثمرم ره، اگر از داغ برادر شکند ختم ستمگر کمرم رو. قتیل العبره قد مظلوم حسین، أنا محروم حسين.
Ngoja nimtafutie
Umesikia? Ngoja nimshtue kijana aje.
Wala usiwaze. Sio wengine kwenye kamera kidogo.
أنا محروم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مقتول حسين.
Hii inahusiana na nini? Hii inahusiana na matembezi ya amani inayohusiana na kudhulumiwa kwa mjukuu wa Mtume Imam Hussein. Unaona? Kwa hapa watu wametoka kupinga ule udhalili ukandamizaji ambao unaendelea hata sasa.
اگر از خنجر خونریز لبی تشنه بمرو نثارم رو، اگر از تیغ شکافن در این ارض خونی جگرم رو، اگر از تیر سه شعبه بدهند و به ورزشی گلانو.
Naangalia vita zinazoendelea Irani, vita zinazoendelea Lebanoni, wapi hivyo yani. Bwana kuja mtu ana huyu hapa.
أنا محروم حسين، mimi madhulumu Hussein, mimi madhulumu Hussein, mimi madhulumu Hussein.
Hiki tufanye kama kipindi.
Aliyoyatamka kabla ya msafara.
Unyanyasaji ambao usifanyike katika mataifa yetu, na tunadhani tunaona Waislamu katika Ijumaa hii ya leo wamekusanyika na kuwa kwa pamoja kuweka ule usawa wa imani ya pamoja na kupigania utu za kibinadamu, lakini hasa hasa kikubwa kinaonekana ni kuleta imani mpya au kuleta utu upya katika maisha yetu, kwa sababu mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya wananchi wameamua, wamekujikusanya kutoka sehemu mbalimbali, ambayo kama ni kuimarisha imani ya Uislamu. Nadhani tunaona hapa, ndugu mtazamaji wa 69 Media TZ, ili tukio lilotokea leo moja kwa moja mubashara ambao unaliona hapa.